Zaidi ya wanafunzi 11 katika shule ya msingi ya Pemja, kaunti ya Nandi, wamepata mimba za mapema kwa kile wadau wa shule wameshindwa kubaini chanzo cha mimba hizo. Wazazi pamoja na walimu wametoa habari kinzani kuhusiana na kupata mimba kwa watoto huku wakinyosheana kidole cha lawama. Mwanahabari wetu Elvis Kosgey anaarifu zaidi.
Ziara yetu ilikuwa na panda shuka nyingi, pengine kuashiria uzito wa dhamira yetu kutambua mengi yaliyojificha katika maeneo haya, hususan mazingira ya shuleni. Hakuna kuharibu maneno ama kutengeneza. Chenye sisi tunasema tu, wewe kama chairman.
Vile hii maneno ilianza bwana, usiweke on microphone.
Iko on, iko on. Si angekuwa kwanza inamulika, angekuwa anatumulika kuanzia mbele, haizi mulika kuanzia hapa. Huyu bwana anayedaiwa kuwa mwenyekiti aliposikia tumepiga hapa kambi alikuja meno juu, ila tukapatana.
Mambo ingine unasikia ni kama kuongeza chumvi, na hiyo sio mzuri. Hata mimi siwezi nikaongezea Kenya mzima chumvi, hiyo sio mzuri.
Na baada ya muda mfupi mwalimu mkuu akawa radhi kutufahamisha anayojua. Tulipomfunulia tuliyoyajua hakuwa na budi ila kusalimu amri. Hata hivyo habari zake zilikinzana na mwenyekiti wa shule.
Tuliweza kuwa na shida ya wasichana. Wasichana 9 walipimwa wakapatikana na mimba.
So unasema,
Lakini mimi inasemekana hii watoto kama ni mingi sana ni saba. Na hata ukichunguza hata maafisa ambayo watatoa report utapata kwamba hawa watoto inaweza kuwa 7 au 5.
Lakini mwalimu, ilikuwaje kwaje hadi wanafunzi 9 watungwe mimba bila ufahamu wa shule?
Ya kwanza, wasichana wengi walikuwa na lalamika kila mara wakisema kichwa inaniuma, kichwa inaniuma, tunawatuma hospitali. Ugonjwa inazidi inazidi mpaka sasa tukatumana kwa daktari. Kawaida huwa ni routine.
Katika pitapita zetu tulikutana na mzazi ambaye ni mwathiriwa wa moja kwa moja wa visa vya watoto kutungwa mimba.
Mtoto wangu amesema ako standard 8 na huyo friend wake. Hii friendship inatoka kwa shule. Kama ingekuwa nyumbani ingekuwa afadhali. Sasa kwa shule, shule na shule kwa kweli hawana guidance ya kutosha.
Wale ambao wametamka wanasema nyumba yao ni nyumbani. Rafiki yao ni wale wavulana ambao waliwaja shule zamani kitambo.
Kulikuwa na utata kuhusu wanaohusika na mimba hizo, huku baadhi za lawama zikitupwa pembe tofauti.
11. Sasa hao wawili walienda wapi? Ni lazima wanajua. Mkiwa serikali tunataka hao. Pale mwingine akasaa hapa nyumbani. Mzazi akasema eti hata nimeponyoka na ni mtoto wa shule. Amesaa na ako hajamaliza hata siku 4.
Basi nao saa zingine wanatoa vitisho kwa watoto na information, hatuwezi pata information kwa wazazi. Unapata tu mtoto leo ni absent, kesho ni absent, ukifanya follow up, unafanya follow up, mtoto anarudi shuleni, unaona mwili wa mtoto si ya kawaida.
Elvis Kosgey, KTN Leo, katika shule ya msingi ya Pemja,